Vipi?
Safi.
Shwari.
Shwari kama Naitwa Dogo Njege.
Unaitwa nani? Naona umekuja na mwanao hapa.
Nimekuja na mtani wangu wa Simba bwana.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Ramadhani.
Bwana, umekubali kabisa kuja kwenye tamasha la wananchi.
Nakuja kuangalia wanafanya nini leo, sisi jambo letu lishaisha.
Ah, umekuja kuangalia wanafanya nini leo?
Eh.
Bwana.
Ndio
Wewe ndio umemconvince aje hapa?
Nimemconvince bwana ndugu yangu huyo.
Kwa nini?
Ananilia sana, kwa hiyo nimeamua nanilia nije naye kwanza nimtanie leo uwanjani.
Bwana.
Aone tunachokifanya uwanjani wananchi.
Usije ukatoka na kutania leo huyu.
Ah, hamna, ngumu sana. Timu yangu naiamini.
Bwana, wewe jana umepoteza goli 1-0.
Ndio kabisa nimepoteza. Ile ni mtego tu ule. Mtego ile.
Kwambia mtego jana.
Hamna mtego wote. Hawana
Tarehe 12 mkiona hivyo napigwa tarehe 12, msijichanganye.
Usijichanganye tarehe 12.
Hawana timu hawa.
Wanaficha mbinu.
Wanaficha mbinu eti.
Kwa hiyo wewe leo unategemea nini ukiona kama mwananchi?
Kumpiga mtu goli 4, goli 5 kawaida.
Mnacheza na timu ya mpira lakini.
Sawa, sio shida. Timu tunayo, tumesajili.
Mnasikia maneno ya wananchi hao?
Ah, nimemsikia bwana.
Goli 4, goli 5.
Yetu macho muda bado.
Muda bado.
Tutashuhudia.
Bwana. Umemleta aje kumuona nani leo? Mchezaji gani?
Ni mambo ya siri hayo.
Mambo ya siri.
Atayaona mwenyewe uwanjani.
Bwana. Kuna wachezaji wengi sana ambao wamesajiliwa.
Nao kama wote. Timu yangu nzuri.
Yupi ambaye pengine unatamani leo kuona zaidi performance yake? Yaani ameshaongelewa na watu wengi sana lakini wewe unatamani kumuona leo uwanjani.
Max Nzengeli.
Max Nzengeli. Yaani katika wote ambao wamesajiliwa lakini wewe bado uko na Max Nzengeli.
Huyo huyo Max Nzengeli.
Bwana. Max Nzengeli unatarajia nini ambacho anakifanya?
Apate goli zake hizi mbili zinamtosha. Goli mbili.
Unakutana na Max Nzengeli unaweza kumwambia nini? Maana unaonekana ndo mchezaji unayemkubali sana.
Basi tu nitafurahi nikikutana naye Max Nzengeli.
Mwana Simba, kwenye usajili wako jana nani umemuona top top?
Mchezaji wangu jana niliyemuona
Wasema huyu ni balaa tarehe 12 ya Kabiki.
Chama.
Chama. Yaani katika wote waliosajiliwa bado unabaki na Chama.
Bado Chama mimi na imani naye.
Hakuna kumnyima namba Chama pale.
Hamna, sijaona bado.
Katika wote waliosajiliwa.
Sijaona bado. Chama bado ana nafasi.
Wana Simba wenzako wanakuambia yule Kaelso ni noma sana.
Hata yule nani noma. Ila kwa Chama bado hajafikia.
Bado hajamfikia Chama. Bwana, unasikia kwamba katika wachezaji wake wote bado hamna alomfikia Chama.
Hamna, ameshazeeka Chama, hamna kitu. Chama kazeeka, umri umeenda, age go.
Sasa umemkatia tiketi mshikaji wako?
Tayari.
Tiketi unayo?
Tiketi ninayo.
Umekubali kabisa?
Anakubali, si mtani wangu.
Sawa sawa. Bwana, mimi niwashukuru sana bwana.
Asante bwana.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.